Haleluya! Unazungumza na mwinjilisti na mwalimu Obadia Mbilinyi kutoka huduma ya Mungu Mwenye Nguvu Ajibuye kwa Upanga Ukatao Kuwili, The Ministry of Powerful and Responding God. Kwa mara nyingine tena tunakuletea mafundisho ya neno la Mungu ambayo yatakujenga na kukusaidia. Basi ninakukaribisha. Na leo mpendwa mtazamaji wetu, ningependa kuzungumza nawe kwa habari ya mifumo ya kimaisha iliyopo katika ulimwengu huu, mfumo wa kijamaa na mfumo wa kibepari. Mifumo hii imekuwa mifumo ambayo ni maarufu sana katika historia za jamii za wanadamu, mfumo wa kibepari na mfumo wa kijamaa. Lakini katika kuzungumzia jambo hili tutaona je, msimamo wa neno la Mungu ukoje katika mambo haya mawili? Pengine ningependa kukukumbusha kwamba mfumo wa kibepari ni mfumo ambapo kunakuwa na madaraja, kunakuwa na matabaka katika jamii, ambapo kuna kuwepo na watu matajiri, kuna kuwepo na watu wa kati, lakini pia kuna kuwepo na watu masikini na masikini kabisa. Na katika mfumo wa kijamaa kimsingi ni mfumo ambao hautekelezeki. Kwa hivyo huwa unatafutwa ufikiwe, lakini haufikiwi. Na kinachotafutwa kifikiwe ni usawa wa maisha ya wananchi au jamii za watu katika eneo fulani. Ningependa kusema kwamba mfumo wa kibepari wengi pengine wanaweza kuuchukulia katika namna hasi, lakini ningependa kukuambia leo kwamba mfumo wa kibepari si mfumo mbaya kama unavyoweza wewe kuudhani. Si mfumo mbaya, ni mfumo ambao naweza kusema ni mfumo wa kimungu. Ni mfumo wa kimungu kwa sababu Mungu ndiye aliyeweka madaraja miongoni mwa wanadamu. Katika jamii za wanadamu Mungu ameweka tofauti ya watu. Wengine amewapa akili nyingi za kufikiri, wengine za kati, wengine ndogo, wengine ndogo kabisa. Mungu ameweka miti mikubwa sana, miti ya kati, miti midogo na miti midogo kabisa. Vivyo hivyo Mungu ameweka mawe makubwa sana, mawe ya kati, mawe madogo na mawe madogo kabisa. Kwa hivyo hata wanadamu pia wanatofautiana katika uwezo wao wa kimaisha. Ni jambo ambalo haliepukiki. Kwa hivyo usichukie ubepari. Ukichukia ubepari utakuwa na tabia ya kuchukia watu waliofanikiwa. Lakini kimsingi watu kufanikiwa si jambo baya. Na watu tunatofautiana katika maisha kwa sababu ya uwezo wetu wa namna mbalimbali, uwezo wa kifikra na uwezo wa nguvu za mwili, lakini pia urithi na kadhalika. Kwa hivyo kuna watu wanadhani kwamba katika taifa kuwa na mabepari au kuwa na watu ambao ni matajiri sana, wanadhani kwamba ni jambo baya. Lakini nataka nikwambie kwamba jambo hilo si baya kama unavyoweza kufikiri. Na hii ni kwa sababu Mungu ameweka tofauti miongoni mwa wanadamu. Mungu ameweka tofauti za kufikiri, tofauti za kutafuta pesa. Hebu fikiri, ikiwa mmoja anaamka saa 11 alfajiri na kwenda kutafuta riziki na kuifanya kazi yake kwa bidii, akijituma na kuwa na nidhamu ya pesa na kutafakari sana njia za kuweza kumuingizia kipato. Lakini kuna mtu mwingine anaamka saa 2 au saa 3 asubuhi. Je, unadhani watu hawa watakuwa sawa katika uchumi wao? Hapana. Kwa vyovyote vile kutakuwa na tofauti kati yao, tofauti ya kiuchumi. Mmoja ataendelea sana na mwingine atakuwa na uchumi wa kati na mwingine atakuwa na uchumi wa chini na mwingine maskini kabisa. Kwa hivyo usipende kuwachukia matajiri. Usipende kuwachukia matajiri kwa sababu utajiri si jambo baya, wala kuwa na mabepari katika taifa si jambo baya. Ukirejea katika ujamaa, ujamaa ni mfumo ambao unatafutwa uwepo, lakini si mfumo wa asili. Ujamaa unatafutwa usawa wa maisha katika jamii za wanadamu, lakini haiwezekani kuwa na usawa wa maisha Haiwezekani, kwa sababu watu wana akili tofauti za kutafuta pesa, watu wana juhudi tofauti, watu wana vipawa tofauti walivyopewa na Mwenyezi Mungu, watu wana nguvu za mwili zilizo tofauti. Mwingine ana uwezo wa kustahimili kufanya kazi masaa 6 bila kupumzika, bila kuchoka, lakini mtu mwingine anaweza kufanya masaa 4 akawa amechoka kabisa. Kwa hivyo uwezo wa kufikiri, IQ, nguvu za mwili, urithi ambao watu wanapata, hizo zinafanya tofauti katika maisha. Kwa hivyo kutaka kuwafilisi, kutaka kunyang'anya mali za watu waliofanikiwa ili kuweka usawa katika maisha ya wananchi au wanajamii ni jambo ambalo si la asili, ni jambo ambalo si la kimungu, wala si natural, si la asili. Ni jambo ambalo ni fikra za wanadamu ambazo hazitekelezeki. Utakumbuka Biblia inamweleza Ibrahim kwamba alikuwa ni mtu ambaye alifanikiwa. Alikuwa na ng'ombe wengi, alikuwa na ngamia wengi, alikuwa na kondoo wengi, alikuwa ni mtu tajiri. Ha? Huyu Ibrahim tunayemzungumzia katika Biblia, baba wa imani. Huyu mtu alikuwa tajiri, lakini Biblia inaeleza kwamba alikuwa na watumwa. Kumbuka huyu ni mtu wa Mungu. Ikiwa angekuwa ni mtu ambaye pengine Mungu angekuwa anapenda watu wawe sawa tu kama ambavyo tunavyofikiri sisi, basi angeugawa utajiri wa Ibrahim awagawie watu wachache wachache ili wawe sawa katika maisha. Lakini jambo hilo halikuanzishwa na Mungu namna hiyo. Mungu aliweka watu tofauti ili waweze kukamilishana. Hebu fikiria, ikiwa watu wote wangekuwa sawa, kama watu wote wangekuwa sawa, tungepata wapi tungepata watu wapi wasaidizi wa kazi? Tungepata wapi watu wa kusaidia kazi mbalimbali? Wangepatikana wapi? Ni nani angekuwa tayari kufanya kazi ya mwingine ikiwa naye anajimudu kwa namna zote? Kwa hivyo zinafanyika kazi kwa sababu ya tofauti, na kazi zinawezekana kwa sababu ya tofauti zilizopo katika maisha. Huyu atahitaji kufanya kazi ili apate riziki kutoka kwa yule ambaye tayari anacho. Kwa hivyo ninachotaka kusema, ondoa mawazo yako ya chuki dhidi ya watu waliofanikiwa. Ondoa mawazo yako ya chuki dhidi ya matajiri. Ondoa mawazo yako ya chuki dhidi ya mabepari, kwa sababu jambo hili ni jambo ambalo haliepukiki. Na katika tangu enzi na enzi, tangu na tangu, miaka na mikaka, hakujatokea jamii ambayo watu wake wako sawa kabisa. Haiwezekani. Na sababu ndio nimezieleza kwamba watu wanatofautiana katika uwezo wa kufikiri, katika nguvu za kutenda kazi, katika urithi wanaoupata ni tofauti. Kwa hiyo haiwezekani watu kuwa sawa. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi, unapokuwa mtu mwananchi wa kawaida, unapokuwa wewe ni mtu wa Mungu, usichukie watu waliofanikiwa. Usichukie watu waliofanikiwa. Ningependa ujue kwamba nchi nyingi za kijamaa ni nchi ambazo zinapinga imani, zinapinga watu wasimche Mungu, watu wasiwe na imani katika Mungu. Kwa hivyo mimi, na haya ni maoni yangu, wala siwezi kukulazimisha wewe kuamini kwamba nchi nyingi zinazosisitiza sana ujamaa, utagundua kwamba zinapofanikiwa sana, ujue kwamba ujamaa ule si halisi ujamaa hasa. Lazima wawepo matajiri katika taifa, lazima wawepo watu waliofanikiwa katika taifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa kuondoa fikra zako mbaya za chuki dhidi ya watu waliofanikiwa. Ondoa, fanya kazi kwa bidii ili na wewe uweze kupata riziki na neema zile ambazo Mungu alikuandikia na riziki zako ambazo Mungu alikuwekea tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Nikupe mfano kwamba dunia hii ina vitu vingi na karibu vyote ambavyo vipo katika size tofauti tofauti.
Miti iko tofauti, mawe yako tofauti na kadhalika, vitu vingi viko tofauti. Kwa hivyo hata wanadamu pia tuko tofauti. Usitarajie kwamba itatokea siku moja watu wawe sawa, waishi maisha sawa. Pengine nikuulize swali, hivi ingelikuwa mataifa yote yako sawa kiuchumi? Maana pia hata mataifa yanatofautiana katika uchumi, na jambo hilo ni mpango wa Mungu, wala si jambo la kulaumu sana, ni jambo ambalo lipo. Hatuwezi kuwa sawa. Taifa moja likipanda, lingine litashuka, likipanda jingine, lingine litashuka. Kwa hivyo nikupe changamoto moja kwamba ikiwa mataifa yote yangekuwa na uwezo wa nyuklia, tafakari dunia kama ingelikuwepo, pengine dunia ingekuwa imekwisha kutawanywa na kusambaratishwa. Kwa sababu gani? Kila mtu ana uwezo wa kufikiri kiasi cha kuweza kutengeneza vinu vya nyuklia. Mungu aliweka tofauti, akawapa watu hiki na wengine hiki, akawanyima watu hiki watu fulani na wengine akawapa hiki. Kwa hivyo tofauti hizi tulizo nazo ndio amani ya ulimwengu, ndivyo utulivu wa ulimwengu, ndivyo ulimwengu unavyostawi. Vinginevyo ulimwengu ungekuwa umekwisha kutoweka zamani kama watu wangekuwa ni sawasawa wote. Kwa hivyo, mpendwa mtu wa Mungu, ningependa usiwe na chuki dhidi ya watu waliofanikiwa, dhidi ya watu matajiri. Usitake kuwafilisi hata unapokuwa kiongozi mkuu wa taifa, nchi au serikali, usitake kufilisi watu waliofanikiwa. Lakini ni fahari sana katika taifa kwamba watu wako, watu wa taifa lako, kutoka miongoni mwa watu wa taifa lako wawepo watu waliofanikiwa sana, watu wa kutiliwa mfano, watu wa kupigiwa mfano, watu wa kunyoshewa mkono kidole kwamba oneni pale yule amefanikiwa. Utakumbuka ndugu mtazamaji kwamba Lazaro alikuwa ni mtiifu mbele za Mwenyezi Mungu. Alikuwa ni mtu aliyemtii Mungu sana. Lakini wote tunajua kwamba Lazaro alikufa masikini, masikini kabisa, kwa sababu hata alikuwa akila chakula pamoja na mbwa wa yule tajiri. Lakini si kwamba Mungu hakumuona Lazaro katika umasikini wake. Mungu alimuona na alimwacha Lazaro hadi anakufa katika hiyo hali ya umasikini. Tunasoma hiyo habari katika Agano Jipya, katika Biblia. Kwa hiyo Mungu hakuwa mbaya kumwacha Lazaro aendelee kuwa maskini. Ni kwa sababu Mungu ameacha tofauti miongoni mwa watu, miongoni mwa wanadamu. Na pia nimeshasema kwa habari ya Ibrahim, lakini kuna mtumishi mwingine wa Mungu, Suleiman. Suleiman tunaambiwa alikuwa ni mtu tajiri. Basi si kwamba Mungu hakuona masikini wengine waliokuwepo katika enzi ya Suleiman. Aliwaona, lakini aliamua kumpa Suleiman utajiri kwa sababu dhahabu na fedha na vitu vyote vyatoka kwa Mungu, vinatoka kwa Mungu. Kwa hivyo Mungu humpa yeye ampendaye. Kwa hiyo usichukie watu waliofanikiwa, usifanye vita nao, kwa sababu vita yako haitakuwa na tija. Lakini saidia kustawisha mabepari wapya, saidia kustawisha watu waliofanikiwa wengine wawe wengi zaidi, na ndipo taifa litakapokuwa imara, pale ambapo litakuwa na watu wengi waliofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni rai yangu kwako kwamba tafakari jambo hili, soma maandiko kuhusu mambo haya mawili, na ningependa kukukumbusha kwamba mfumo ulioshindwa mara nyingi ni mifumo ya kijamaa. Mifumo ya watu kuwa sawa ni mifumo ambayo katika historia ni mifumo iliyoshindwa. Tunakumbuka kwamba USSR, Russia kule ilisambaratika, ilikuwa ni nchi ya kijamaa.
Lakini pia hata katika nchi ya Tanzania, wale ambao mnatoka Tanzania mwaweza kujua kwamba kulikuwa na mfumo wa kijamaa katika enzi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini katika kipindi hicho ni dhahiri kwamba taifa lilipitia wakati mgumu, wakati ambapo taifa lilikuwa katika hali ya uchumi uliokuwa chini sana. Lakini tunajua kwamba zipo sababu nyingi ambazo zilipelekea taifa kuwa na uchumi ambao umedorora. Lakini ukweli ni kwamba katika mambo yaliyochangia ni kung'ang'ania mfumo wa ujamaa. Kung'ang'ania mfumo wa ujamaa kumechangia mataifa mengi kuchelewa kimaendeleo au kutokuwa na maendeleo kabisa. Na sababu ni rahisi sana, ni kwa sababu mfumo huo si wa kimungu. Mungu ameweka matabaka miongoni mwa watu. Kwa hivyo nikutakie utafutaji wa riziki, nikutakie amani ya Kristo, na ukumbuke kwamba yafaa sana kujifunza kutoka kwa vitu, kutoka kwa wadudu, kutoka kwa kila maumbile ambayo yapo katika ulimwengu wetu, ili tupate kujua mapenzi ya Mungu ni yapi juu ya maisha yetu. Basi nikutakie kila la heri na nikutakie amani ya Kristo ndani yako, na Jehova Mungu akubariki.